Kwa kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni chama kinachoamini katika demokrasia, usawa na maadili ya kweli, na kwa kuwa maadili ya chama ndiyo yanaainisha sifa za uongozi wa chama ambazo ni pamoja na nidhamu, utii, uwajibikaji na dhamira ya wanachama, viongozi na chama katika ngazi mbalimbali za muundo wa chama na jinsi ya kuwapata na kuwapima viongozi. Hivyo basi, mwongozo huu unalenga kuhakikisha kuwa kampeni zinafanyika kwa uwazi, haki na kwa kufuata misingi ya demokrasia. Taratibu za kuendesha kampeni ndani ya chama. Mgombea au wakala wake hataruhusiwa kufanya kampeni chafu kwa kumkashifu mgombea mwenzake, kwa kusambaza nyaraka, vipeperushi au kusambaza taarifa kwa njia ya mitandao ya kijamii zisizohusiana na wasifu wake. Tatu, itakuwa ni marufuku kusambaza taarifa kwa njia yoyote ile zenye lengo la kukashifu mgombea au kiongozi wa chama. Nne, itakuwa ni marufuku kwa mgombea au wakala wake kufanya kampeni kwa kuhusisha ukanda, udini, ukabila au ubaguzi wa aina yoyote ile. Tano, mgombea au wakala wake anatakiwa kuzingatia masharti yaliyoainishwa katika mwongozo dhidi ya rushwa. Sita, mgombea au wakala wake atatakiwa kuwa na sifa mahususi kama zilivyoainishwa na katiba na kanuni za chama. Saba, mgombea au mwakilishi wake hataruhusiwa kufanya kampeni kwa kujinasibu na kiongozi yoyote wa kitaifa, wilaya au kiongozi yoyote wa kuchaguliwa, iwe kwa mazuri au kwa mabaya. Adhabu za ukiukaji wa mwongozo huu. Mgombea yoyote atakiuka taratibu na kanuni hizi atachukuliwa hatua zifuatazo: Moja, kupewa onyo. Mbili, kupewa onyo kali. Tatu, kuondolewa katika mchakato wa uchaguzi iwapo atathibitika kuwa mgombea amekiuka utaratibu wa kampeni kwa mujibu wa mwongozo huu. Nne, kufungiwa kugombea nafasi yoyote ya uongozi ndani ya chama kwa muda utakaoamuliwa na mamlaka husika, isipokuwa muda hautazidi miaka 5. Tano, hatua zote zitazingatia utaratibu wa mamlaka ya nidhamu kama zilivyoainishwa katika ibara ya 636 ya katiba. Kwa hiyo nimesoma maeneo machache ya mwongozo huo na nihitimishe kwa kusoma masharti machache ya mwongozo wa rushwa, kudhibiti rushwa katika uchaguzi ndani ya chama. Rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama ni marufuku kwa mwanachama au kiongozi au wakala wake kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi ndani ya chama. Moja, kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe, wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Mbili, kuwasafirisha wajumbe / wapiga kura kuhudhuria mkutano au kituo cha kupigia kura kwa ngazi husika kwa ajili ya uchaguzi kwa lengo la kujipatia kura. Tatu, kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura kukamilika. Nne, kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi zingine bila kuzingatia taratibu za kampeni zilivyoainishwa. Tano, kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Sita, kutumia mamlaka ya kiuongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa mgombea. Saba, kutumia dhamana ya uongozi ili kujinufaisha yeye binafsi kisiasa au kimali wakati wa uchaguzi. Nimesoma sehemu tu ya mwongozo huo ili kama nilivyosisitiza, wagombea, mawakala wa wagombea na viongozi kuzingatia Miongozo hiyo niliyoitamka, na nasisitiza tena, iwapo kuna kiongozi yoyote au mgombea yoyote atakayeona popote mgombea aliyekiuka au anayekiuka miongozo hii aweze kuwasilisha malalamiko rasmi ili yaweze kushughulikiwa. Na kama nilivyodokeza kwenye mwongozo huu na nilivyousoma, hatua zinazotakiwa kuchukuliwa zinapaswa zichukuliwe kwa mujibu wa katiba, kanuni, maadili na itifaki ya chama.